Anyways, kuna watu wawili ambao ukiwaongelea hawa hawezi kuacha majina yao nyuma kwa sababu ni BFFs, na leo kwenye lilianetv lazima tuwazungumzie hawa kwa pamoja. Huyu si mwingine bali ni Hamisa Mobetto pamoja na Noeli Ndale. I'm so sure utakuwa unajiuliza, kuna relationship gani ya Hamisa Mobetto pamoja na Noeli? Of course, hakuna relationship yoyote. Lakini the good news is Hamisa ameweza kutuwakilisha very well kabisa katika zile tuzo za Star Q Award ambapo ameenda alishinda kama People's Choice Award, kama mtu ambaye anapendwa sana na watu. And as you already know kwamba Hamisa alikuwa ana compete kwenye vipengele viwili, ambacho cha kwanza kilikuwa ni Supermom na cha pili kama mtu ambaye anapendwa sana na jamii. Lakini pia tulikuwa tuna baadhi ya watu kama kina Elisha ambao bado tujaona hawajatupatia feedback, lakini tunaendelea kusubiri. Ila major shout out goes to Hamisa Mobetto kwa kuwakilisha Tanzania ipasavyo. Wakati tunatoka kwa Hamisa, tunaenda moja kwa moja hadi kwa Noel, au kama Ayubu anaweza kupenda kusema Noel. This is basing to Tanzania Sweetheart. Tanzania Sweetheart hamuiti kama sisi tunavyomuita Noeli, Noeli Ndale. Anyways, tunajua kabisa Noeli ni moja wa stylists ambao wameendelea kufanya vizuri hapa Tanzania. Tumeona kazi zake mara nyingi sana tukiwa tunaziongelea hapa na pale, kuanzia kuwavalisha wasanii, watu mbalimbali kwenye maharusi, kwenye fiesta usiseme. Majuzi kati hapa nafikiri kama siku mbili nyuma amefanya kitu ambacho kimesababisha minong'ono au contradiction kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanajiuliza, je, ni kwamba Noeli alijisahau akatumia gauni moja kuwa style watu wawili tofauti, au mtu wa kwanza aliona ile gauni akasema no, mimi sipitwi, namaanisha Rose Ndauka. Tumetokea kuona hii gauni kama unavyoiona hapo kwenye screen yako, hii gauni nyekundu ambayo Maua Sama wakati anatoa cover song yake before alikuwa styled na Noeli, akavalishwa na kile kibanio chake chekundu fulani hivi, everything on a point. Sema akavaa tu kwamba viatu vyake alivaa vilikuwa ni vya kufunika. And baada ya miezi michache mbele, this is called fast forward, like barapa, na tuko na Rose Ndauka kavaa gauni hiyo hiyo. Lakini kitu kilichokuwa nimekinotice zaidi kwenye mitandao, watu wametokea kusema kwamba inaweza ikawa Rose Ndauka labda amependeza zaidi ya Maua Sama, simply because wanasema Rose Ndauka ni mashallah majaliwa, so kipotable kama Maua Sama. Wakati unaendelea kuangalia screen yako right now, niambie kati ya Maua Sama na Rose Ndauka, unafikiri nani alitendea haki hii gauni? But at the same time we need to know from Noel. Noel, let us know kwa sababu gani gauni moja ustayle watu wawili tofauti, kwa sababu the way we see it everything is pretty much the same, yani kila kitu kinafanana, yani umepita mule mule. Anyways, endelea kutumia maoni yako kwa kutudropia comment yako hapo chini, but furthermore endelea kusubscribe to our YouTube channel at lilianetv, na tuendelee kukutana kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia lilianemasuka, and we are signing out.